Kuwa na eneo ambalo unakutana na Mungu hapo, ukiwa na mambo yako, yani hata shetani ajue ukiingia kwenye hicho chumba kuna makombora yanatoka. Haleluya. Tenga eneo kwa ajili ya ibada. Ni kubadilishana kitu gani hasa? Sikiliza hii kusaidia kwenye maisha yako. Moja, tunapoenda kwenye madhabahu tunakwenda kubadilishana mambo yafuatayo. Tunabadilishana na Mungu huzuni zetu, anatupatia furaha yake. Haleluya. Mnakumbuka Yesu alisema, amani nawaachia, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Tunakwenda kubadilishana. Tunabadilishana kitu gani? Tunabadilishana magonjwa yetu, anatupatia afya yake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba likatimia lile andiko ya kwamba aliyachukua magonjwa yetu. Mnamkumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa katika kanisa siku ya Sabato, ambaye alikuwa na pepo, Yesu akamponya saa ile ile. Nataka nikupe habari njema, unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, unakwenda madhabahuni kubadilishana. Kuna vitu utaacha Yesu abebe, na kuna vitu vya kwako Yesu atakupatia viwe baraka katika maisha yako. Tunabadilishana dhambi zetu na msamaha wake. Haleluya. Usiende madhabahuni na ukarudi na dhambi zako.